Kazi kwa sababu napata msaada wa serikali, kwa sababu nikienda kufanya kazi nitapata pesa zaidi, yaani, alafu nitakosa benefit.
Yeah.
Umeelewa? You see that a lot.
Wanasahau kwamba ile pale ni transitional support, sio kwamba ndio depend ile pale.
Right. Alafu sasa mtu mwingine ndo anakuwa ana depend on that one kwamba this is gonna be my life, kwa sababu napata. Kwa unajikuta umepewa dola 500 kwa mwezi wakati ungeenda kujiendeleza na ukawa hiyo badala ya hiyo 500 ukawa unapata 2,000 kwa mwezi. Umeona? So I think I see that a lot. I mean, I haven't seen it here, but nimeiona hiyo sana kwamba watu wanapenda sometimes wana depend on zile, what do you call them, unazitaje zile benefits.
Yeah.
Umeelewa? So hawataka kujiendeleza because I'm going to lose, labda nitapoteza my food stamp ama nitapoteza my whatever the help it is, ambayo is out there. So I kind of feel like kwa wale ambao wako nje ya nchi, man, inabidi tuanze kujiongeza and not kujilimit, umeelewa?
Alafu unapozungumzia kujiongeza, kitu kingine ambacho na washauri watu, sometimes tunavotoka huko Tanzania, una degree yako, mshahara wako ni milioni 1.5 ambao dola 600. Ukifika hapa ukipiga kazi nani Amazon unagonga dola 2,500 au 2,000. Wengi wanaridhika kwamba 2,000 anaanza hii milioni 4.5 bwana. Kumbuka ni milioni 4.5 sawa, lakini kwa maisha ya Marekani. Kwa hiyo mimi nawaambiaga watu unavyokuja hapa, yes, kuna transition ya kupata hela hapa, utafurahia nini, lakini continue to have bigger goals and be positive. Waza kuwa governor, waza kuwa millionaire, think about business, kwamba yes, unafanya kazi, what is a side hustle just in case. Unaona, sio unakuja kustaafu ndio unaweza ngoja naweza kufanya biashara kuuza vifaa vya ujenzi na kustaafia. Utakufa kwa pressure, uje kufanya biashara. Start while you are doing this, no, invest like stock au kununua, kuuza kwenye eBay. Start taratibu ili miaka 20 ijayo tayari umeshakuwa ni expert.
Yeah,
So uje kutufia kwenye pressure za bure kisa umepata hela kustaafia, umeanza kuuza vitu ambavyo huvijui. Yeah.
exactly. So in whatever field uliopo, try to kujaribu kujiongeza, whether uko nje ya nchi, uko ndani ya nchi ya Tanzania, in whatever field. And actually I'm very proud na Tanzania kuona kwamba ujasiriamali, entrepreneurship, ndio ujasiriamali kwamba yani umekuwa sana, umeelewa, umekuwa, yeah.
Yeah. Tatizo ni mawili matatu. Tanzania kuna hizo opportunities hapa, kuna ile vikoba sijui hizo nani, watu wanaweza kasave kufanya madega, lakini when it comes to agriculture na animal keeping, majority are not serious. Kwamba mtu anataka anafanya kazi alafu anasema na shamba Ruvu au na shamba Morogoro, hilo shamba anaweza kakaa miezi 6 hajai kwenda. Mimi nakita ni kilimo cha WhatsApp kwamba bwana inaendeleaje huko nani matikiti yangu yanaendeleaje, tuma hela ya dawa, unatuma hela alafu unaambiwa yameliwa bwana na wadudu.
Mwenzio anajenga,
Hicho ni kilimo cha WhatsApp. If you want to do farming, do a real farming as a educated person. Invest professionals au go yourself and be there.
yeah.
Kama ni kilimo cha, kama unafuga kuku, unafuga nguruwe, take it at the highest level. Tafuta madawa, tafuta mtaalamu. Yaani kwamba it is easier to go to that kwa sababu una dedicate, wewe unajua kila kitu. Na sio una control kwa WhatsApp kuwa ba. Niambie. Nimepungukiwa 10,000 bosi, unatuma 10,000 alafu unatulia. Unasubiria maoni mengine. Take it serious, utafanikiwa.
Wakati wanatuma 10,000 mwenzako anajenga hivyo, umeona?
Yeah.
You have to be at least unaenda unasimamia vitu vyako, you're there, you have to be involved, umeona? You have to really be involved and you'll be successful.
Yeah.
So anyways, man, hizi tumeongea muda gani hivi? Masaa mangapi?
Masaa mangapi?
Matatu? Mama, manne?
Yeah.
Matatu au manne? Kwanza saa ngapi?
Kwangu mimi hapa saa 8 na robo.
Wacha unaniambia mayo kwa hiyo kwangu saa 6 tumeongea masaa 3 basi.
Yeah.
Okay, kuna mtu anasema kaka EBM huyu nani amezungumza? Huyu ni nani Dore?
Na,
Kuna mtu anatamani ufanye naye interview.
yeah.
Yeah, mcheke, I'm sure kaka brother atasema yes.
Yeah, nitumie DM kwa tuwasiliane naye. I'll be so much happy. Yeah.
Yapo zimeisha. Yeah. Jamani EBM.
Yeah.
Nashukuru.
Nimeenjoy this conversation, guys. Did you guys enjoy the conversation? Ametuchekeshaje? Yaani ama kwanza niende nikamwandikie bosi wangu email kwamba nimwambie naumwa tumbo, kesho nitachelewa kwenda. Imagine natuma email saa 6 usiku, by the time akiingia saa 11. Okay. Guys, thank you so much for joining, man. Like, please, again, naomba oh, anasema 4 hours.
Yeah.
What? Bright unachotani.
Yeah, kwa sababu
Oh, by the way, ngoja, kuna mtu mmoja alikuwa anauliza sana kuhusu Singapore. Do you know anything about Singapore? Labda we'll come back next time we'll talk about it.
sio sana.
Au utafanya research kidogo. Yeah, okay.
Mimi nimebase zaidi kwenye first world
Right. Yeah, okay.
ya kwenda Singapore, hata China sipi kipa.
Iko kwa nini uko hivi?
Yeah,
Lakini Singapore iko na
still mimi naambiaga mtu hapa kuna tofauti kati ya first world na developing country. Mimi China is developing country still.
It is still a developing country.
Yeah. Kwa hiyo
Yani Beatrice inabidi ongee marudio. Kweli it is a developing country just kama Tanzania. Lakini wenzangu wale wamekuja kwa kasi. Hii.
yes,
Yaani wamekuja kwa kasi, wamekuja kwa kasi hatari mwenzangu.
Mchina ni sawasawa na mtu ana hela ya kichawi afu analala kwenye mbao.
Eh? Umesemaje?
Mtu ana hela ya kichawi afu masharti yake ni kulala, una hela kali afu unalala kwenye mbao au unalala kwenye mkeka.
Eh. Ndio nani hao?
Ndio Mchina wa China.
Hao ndio nani? Mchina kweli kabisa.
Kwa sababu gani? Yes, hela kama as a country you have bigger money like kwamba whatever bank, lakini how much do you pay mfanyakazi akifanya per hour?
Right.
Kaangalia tu yale maisha.
Right.
Makampuni ya Marekani yanaenda kule kwa sababu mtu anakufagia kwenye kampuni analipwa $1 kwa saa. Marekani analipwa dola 15, dola 12 kutokana na eneo unalofanya.
Right.
Kwa hiyo kwamba ile part kwamba ndio matter ufanye mpaka kufikisha dola 10 at least nitamuona developed world. Ila kama ni hivyo still unaona Wachina wangapi wanatamani kuja Marekani?
Kweli, that's true. Yeah, that's true. Wale wako kwenye communism, sijui wanaita communism, eh?
Unasema?
Wanaita ilikuwa ni communism na wale ile kitu bado haijawatoka.
Yeah. Wachina wangapi wanatamani kuja Marekani au Ulaya? Na ni Wamarekani wangapi wanatamani kuhamia kule kama ndio kwao, yani kwamba wanataka kuchomoka. Yani ukitaka kuhamia hata ungalia Uingereza na Marekani, ni Wamarekani wangapi dream yao ni kwenda London? Au ni Waingereza wangapi wanataka kuja New York? There is a difference.
That's true. Yaani ukiona Marekani anaenda China, ujue anaenda kutengeza pesa because kule kutengeza pesa, yeah.
Eh,
Oh, nani amesema socialism? Yes, socialism.
yeah.
Yeah. Yaani kwa kweli lakini hawa jamaa yani wamejaa sana hapa, wengi mno, lakini
Wewe sijui umeenda Tanzania, wamejaa Tanzania mpaka ukienda nchi za Afrika mpaka wanauza pilipili na nani. Oh,
mimi niliona video moja ni makondakta.
wewe sasa hivi na sasa hivi kwamba ukifika katika nchi yote lazima akioa pale, maana ana simenti, uwezekano wa kubaki pale, anakuwa na more than two children anaruhusiwa kwa sababu hayuko China.
Eh.
Yeah. Kwa hiyo
Yaani mimi nakwambia hivi, yaani hawa hata bwana eh.
ile ni very smart wale majamaa
Yaani kutafuta opportunities. Kuna nani moja, yani kuna nani moja niliona documentary moja niliona kwenye Amazon Prime ilikuwa inaitwa The New Silk Road. Yani nilikuwa shocked. Yaani unaambiwa watu wanakuja Afrika wanakwambia kuna opportunities. Alafu sisi pale Afrika tunakwambia hakuna kazi, hakuna nini, wakati opportunities zimejaa kibao. Yaani I don't know.
kwa wengi unajua sasa hivi
Wao wanaziona. Eh?
wengi jamaa yani kweli unauza mpaka karanga. Yani mimi unauza pilipili mzungu nani Mchina. Anauza pilipili. Afu na unajua Kiswahili. Kiswahili cha Mswahilini.
Unajua what we need to learn from them? Wako na work ethic moja matata sana.
Jamaa hawana utani wale.
Yaani wale wako na work ethic moja matata sana. That's what we need to learn from them.
Ana dedicate kweli kwamba naenda nchi fulani kutoka kweli.
Yes. Na anakuja hapa unakuta wewe mwenye nchi na man, wale watu we need to learn that from them.
Sasa sisi tunafanya betting ndio kazi.
We need to learn.
Yaani mtu amaliza chuo kikuu anasubiri kufanya betting. Corona imetokea na yenyewe eti, bwana mimi biashara yangu imeharibika. Unafanya kazi gani? Betting.
Yeah.
Forex sijui ni betting, mambo ya ajabu ajabu haya ndio sijakataa, lakini kwamba huwezi kutegemea ni kwamba umeenda kusema kwani yeah, kwa hiyo there is a big challenge as a country au society kwa ujumla.
Right. Yeah, lakini kwambia nini? Like we have to push, guys. Let's push. Let's have these conversations. So tutapiga story kucheka, tunachekeshana, but excuse me. Excuse me. Sorry. Hii pia ni culture ambayo nimejifunza ukiwa huku ukibeua tunaomba samani.
Bongo Bongo tunasema kuna watu wanakusema huko.
Sio kwamba ni samani au niwe na eh?
Bongo naambia kuna watu wanakusema huko, ndio maana umefanya hiyo, yaani kwamba
Unatalia. Yaani ukabeua tu tena umeona nime hata hujaisikia.
Oh, yeah.
Wewe ukabeua tu watu wote watasimama wanakuangalia. Ah ah. Ni sawa kama umepass gas, yani umeachia vitu.
Eh, unaona mtu anauliza kuhusiana na vitabu
Eh, anasemaje? Eh?
kwamba brother EBM hapo nyuma ni vitabu au ni yale mambo yetu. It looks so much good.
Ah, hapana vitabu hivyo. Huyo nani huyo? Ah, Dore nini bwana vitabu. Vitabu Dore, acha mambo yako. Hebu tulia basi. Dore mbona? Hebu tulia. Oh, documentary nimeandika hapo chini inaitwa The New Silk Road. Eh bwana, ukiangalia hiyo documentary mwanangu, hiyo The New Silk Road. Ah, yaani, I said brother, EBM ukipata nafasi kwenye Prime, wewe una Amazon, una Amazon.
Nitacheki, yeah. Yeah. Na Amazon, Lulu, yeah,
Wewe kwenye Amazon unaweza utapata Amazon Prime inakuja na TV bure, inakuja video unaweza kuangalia.
yeah.
Tafuta hiyo documentary inaitwa, I think sijui kama iko kwenye YouTube. New Silk Road. Eh bwana, imejengwa treni huko inatoka China inapita Russia inapita mpaka Ujerumani.
Yeah. Yeah.
Si nimesahau ina mizigo mingapi inaondoka every day kutoka China. Wao hivi umegundua wale jamaa wao wana import vitu kama vyakula na raw materials, lakini wao wanatoa tu, every day wao wanatoa, we tuna consume anyway.
Anauliza na ipo, wanauliza ipo kwenye Netflix pia,
No, Netflix sijaona, lakini nimeona kwenye Prime, sijui kama YouTube.
Amazon Prime.
Ibimo una kompyuta hapo ukacheki faster, ukaangalia uka Google New Silk Road.
Ngoja.
E bwana, itakufungua macho. Unaambiwa wanaleta watoto wao, Wachina wanaleta watoto kuja kutafuta. Can you imagine? Wanaleta watoto wanasema kwamba hakuna kazi huko, kwa hiyo ndio wakuja kutafuta kazi. Sasa kazi ndio ziko huku. Imagine. Alafu wanakuja hapa wanachukua, wanakuja kwenye viwanda, alafu wanawasimamieni nyie. Nyie hamuoni opportunity, you know?
Yeah, nimeiona ipo nani.
Nyie hamuoni opportunity, lakini wao wanaziona. So hey guys, let's wake up. Ah, Salome, is it Salome?
Ipo kwenye YouTube, ipo kama dakika 42, sijajua kama ni free au ni nini, imesema preview lakini sina uhakika.
Ah, hii ndio preview ya dakika 42 fresh. The New Silk Road.
Yeah.
Yani it's eye opening jamani.
Ipo Amazon, naiona Amazon, yeah.
Salome inabidi uende kwenye YouTube yake, anaelezea all that stuff. Okay? Safina, unataka kwenda Ulaya, enda kwenye YouTube. Enda kwenye YouTube ya brother hapo, enda kwenye account yake, go to the link, there's YouTube information zote ziko huko. Sidhani kama utakuwa na swali lingine lolote, majibu yote unayapata hapo, au sio? Umehakikisha umetujibu maswali yote. Sasa sio mnaenda kama unarudi, kwani unafanyaje?
Yeah,
Ah, ah, majibu yote yako pale. Sometimes you guys inabidi wewe mwenyewe you have to put in the work. You have to do that research.
exactly.
Go the extra. Maswali yote whatever. Usione vivu kuangalia video like 1 hour, 2 hours, like 30 minutes. And then unaangalia dakika 2, alafu umechoka, umeelewa? And then you're like, ah, let me just ask Patricia. Ah, ah. No. Sasa like siku hizi mtu akiuliza swali naambia nenda Google. Kwa sababu ukiuliza mimi swali, guess what? Mimi nenda Google. Au sio? Eh. Alright guys, jamani, EBM, asante.
Bwana, mimi nashukuru sana.
Eh, anapatikana, enda kwenye link yake hapo juu.
Yeah, mtu anasema au andika tu EBM Scholars.
Okay, EBM Scholars, EBM Scholars. Oh yeah, nimesahau kuna watu wengine watakuja.
Yeah, EBM Scholars ni channel ya Kiingereza, EBM Swahili channel ya Kiswahili.
Oh, ndio baadaye. Yeah, EBM Scholars. Okay. So again, ama ukiona hujaipata enda kwenye account yake kuna link pale. Jamani, naomba mnifollow. Naomba mnifollow. Yeah, kuna Swahili, kuna Kiingereza.
Yeah. Cool.
Haya, EBM, asante.
Bwana, mimi nashukuru sana, ngoja nikalale sasa hivi saa 8:23.
Tena mimi mwenyewe yaani umenifurahisha, umenichekesha leo, umeniongezea, nashukuru Mungu umeongeza nani ya kuishi ikafika fika kwamba ukicheka sana. Jamani guys, I hope you guys enjoyed it. Sasa lini tunakupata tena? Eh?
To challenge tu very soon.
Eh.
Yeah.
Lakini tutafanya YouTube, si ndio?
Yeah. Kwa watu waende YouTube, yeah.
Tena YouTube. Jamani, twende basi.